الحمد لله رب العالمين الذي أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم بالحجة والبرهان ليخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله ومنكم من البدع والضلالات. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo nililopenda kuanza nalo kwanza ni kuwahusieni pasipo na kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani fadhila za wale ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi ambazo amewaandalia waja wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka aljannati allati nurithu min ibada tilka aljannati allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Anasema pepo ambayo tuliyoiandaa kwa ajili ya waja wetu, lakini kwa sharti man kana taqiya, kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghaira ba'id, siku hiyo ya kiyama itasogezwa pepo sehemu isiyokuwa ya mbali kwa wale ambao watakaoshikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo kwa sababu hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala hakutuhusia sisi ummati Muhammad peke yake, bali amewahusia na wale ambao waliopita kabla yetu, katika nyumati ambazo zilizopita kabla yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia katika swala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kupata amani kutokana na vitisho vya siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mmoja wa wasemaji, wadawimi ala taqwa alilahi fa innaha amanun min alahwali fi mawqifi alhashar, dumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya huko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kupata amani kutokana na vitisho vya siku ya Kiyama. Ama mada yetu ambayo tutaizungumzia katika muda wetu huu mfupi, nimekusudia niwafikishie au niwazindue ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tuliyoghafilika nayo katika zama hizi, bali ni kwa zile ambazo neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha waja wake. Lengo kutuneemesha neema hizi ni lengo tuzitumie vizuri ili tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika sisi tukajisahau, tukazipeleka neema hizi katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakuwa ni hasara kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Neema ni nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa nyinyi mtaamua kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi mkadhibiti. Yani maana yake ni neema ni nyingi ambazo hata kuna zile ambazo tunazoziona, lakini kadhalika kuna zile ambazo hatuzioni. Lakini leo nimekusudia niwafikishie au niwakumbushe ndugu zangu katika neema ya muda, tandhimul waqti, yani kuuchunga wakati au kupata faida na wakati huu tuliokuwa nao leo. Na tukisema kupata faida na muda au kuuchunga muda, yani maana yake, maana tandhimul waqti huwa amaliyatun fi tahqiq al-ahdath.
Yani ni kupata faida, kuutumia wakati katika kusadikisha yale malengo ambayo yaliyokufanya wewe ukaletwa katika hii dunia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema iliyokuwa kubwa, na neema hii ataenda kuwauliza Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataenda kuwauliza waja wake. Na kupata utukufu mwanadamu, kadhalika kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu ambavyo vinapatikana katika neema ya muda. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Ibn Abbas, anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas asihhatu wal faragh. Neema mbili ni wenye kupunjwa au ni wenye kupata hasara kwa neema hizo mbili wengi katika watu. Kwa sababu gani? Inaonekana wengi katika wanadamu wamezipeleka hizi neema za afya na muda kuwa wao wana nafasi ya kuyafanya mambo fulani leo, na wakapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala afya ya kuwa wana muda na afya, wakazipeleka neema hizo kuzitumia katika mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika tukizungumza neema ni kile kitu ambacho anachoneemeka nacho mwanadamu, yani wakati ambacho akiwa nacho mwanadamu kitu hicho huwa anapata faida nacho, wayastaladha, kadhalika anapata ladha kutokana na kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo leo wengi tunakuwa tunadanganyika na huu hai, ni neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kadhalika kuwa na muda, tunatakikana sisi tuiandae akhira yetu kwa huu muda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, lakini wengi tunapeleka afya hii na muda kushughulika na mambo ambayo hayana maslahi na sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tukayaendea yale mambo ambayo yana madhara zidi yetu, kadhalika yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa muda wetu mwingi tunautumia katika mambo hayo. Kwa hiyo hasara si kwa yoyote, bali ni kwa sisi ambao tunazozipoteza neema hizi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku hiyo tutakuwa ni wenye kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika hadithi ambayo imesimulia Ibn Abbas, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati pale ambapo alikuwa akimuhusia kijana mmoja, qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lirajulin wa huwa ya'idhuhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo ameyasema maneno yale akimuhusia mmoja katika vijana, anamwambia ightanim khamsan qabla khamsin, pata faida na mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Pata faida na mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyotaja akasema, shababak, kupata faida na ujana wako ni neema hii aliyokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ikiwa leo wewe una nafasi ya kufanya mambo ambayo yatakunufaisha wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ujana, ni lazima uutumie ujana wako katika mambo ambayo ya kuijenga akhira yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunatakikana sisi tufanye huku kuondoka haya masiku haya, kuondoka haya masaa na masiku na madakika, tufanye kuwa ni ibra katika nafsi zetu, kwa sababu sisi tumepewa umri maalum, tumepewa punzi maalum, tumepewa wakati maalum wa kukaa katika hii dunia na marejeo yetu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni fursa ndogo chache ambayo tuliopewa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia wewe utafanya nini katika huu muda mchache ambao amekupa. Walladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye ambaye aliumba uhai na umauti kisha akatuweka katika hii dunia, lengo atuangalie ni nani katika sisi atafanya matendo mazuri. Atakayefanya matendo mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake, na anaiandaa akhira yake, na anaandaa makazi yake mazuri ambayo atayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ambaye anayefanya matendo mabaya anaibomoa akhira yake, Kadhalika anajiandalia makazi mabaya ambayo ataenda kuyakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ujana ni neema ambayo ataenda kuulizwa katika miongoni mwa maswali manne ambayo mwanadamu hautonyanyuka unyayo wake siku ya Kiyama mpaka adiriki kuulizwa maswali ya aina nne. Kadhalika miongoni mwa hayo maswali utaulizwa ujana wako wewe. Ujana wako umeuchakaza katika mambo gani? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, muda ni lazima tufaidike na muda wetu. Ni lazima tufaidike na muda, kwa sababu kupata hasara kwetu na kupata faida kwetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umefungamanishwa ndani ya muda. Kwa hiyo akasema pia miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo kijana, akamwambia wa hayataka qabla mautika, pata faida na uhai wako. Yani kuwa wewe leo unatoa pumzi na una muda wa kuweza kufanya mambo ya akhira, basi pata faida na uhai huu kabla hujaja kufika mauti, kwa sababu huko kuna majuto ambayo tutayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema mmoja katika wasemaji ambaye ni al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au ana Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wazuri. Waja wazuri hao sifa yao ni ipi? Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia na wakaogopa fitna ambao ziko katika hiyo dunia. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana, wameiangalia katika hiyo dunia na pindi walipojua kwamba hii dunia hii laysat alhayy watana, haikuwa kwa wale watu ambao waliokuwa hai kuwa ni makazi ya kudumu milele. Kwa hiyo sisi tuko hai leo katika hii dunia, lakini hapa si makazi ya milele. Makazi ya milele ndiyo huu muda tuliokuwa nao leo, tuandae hayo makazi ya milele ambayo tutayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo utayakuta kadiri utakavyoyaandaa. Kwa hiyo wasia wangu pamoja na kutokuisahau nafsi yangu ni kuutumia muda kuyafanya yale mambo ambayo yataweza tukapata amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia akasema mmoja katika washairi anasema tazawwad min ad-dunya, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, jiandae wewe, fanya maandalizi katika hii dunia kwa sababu wewe hujui, yani wewe ufahamu kabisa, idha janna lailun, idha janna lailun hal ta'ishu ila al-fajr, fanya maandalizi katika hii dunia kwa sababu wewe hujui pindi ambapo unapoingia usiku kama ulivyoingia sasa hivi, hal ta'ishu ila al-fajr, je, utafika mpaka asubuhi? Haujui. Kwa hiyo ule muda ambao una nafasi ya kuandaa mambo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pata faida na muda ule. Andaa akhira yako katika ule muda mchache ambao ulioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Akasema wa kam min urusin zayyanuha lizawjiha, ni wangapi katika mabibi harusi au ni wangapi ambao walioa au wakaolewa tena wakajipamba kwa ajili ya wenzao wa wenzi wao, lakini waqad ukhidhat arwahuhum lailatal qadri, na zikachukuliwa roho zao katika usiku wa Lailatul Qadri, yani usiku wa manane. Mtu kafunga ndoa leo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala halizingatii hilo, bali yeye anaangalia ni muda gani wewe aliyokupa na wakati wake umeisha, wala haangalii hilo. Kadhalika akasema wa kam min sigharin yurja tulu umrihim, na ni wangapi katika watoto wadogo ambao watoto wadogo hao kulitarajiwa kurefuka umri wao, waqad udkhilat arwahuhum dhulmata alqabri, na kwa hakika zimeingizwa roho zao katika kiza cha kaburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii umeoa leo wala haangalii mtoto mdogo. Yeye muda wake aliyompa mja wake ukishafika, ni wajibu juu yake kumwandaa, kumuondoa katika hii dunia. Kwa hiyo kuondoka ni jambo ambalo lipo, lakini swali linakuja hapa, tunaondokaje sisi katika haya maisha? Je, tunaondoka tutoke katika maisha haya ya tabu tuende katika maisha ya raha kwa yale ambayo tuliandaa katika hii dunia, au tuondoke katika maisha haya ya dhiki na tabu Tuondoke twende katika maisha ya dhiki zaidi kwa yale ambayo mambo mabaya tuliyoandaa katika hii dunia. Kadhalika akasema, wa kam min fata yumsi wa yusbihu lahiyan, na ni wangapi katika vijana ambaye anafikiwa na asubuhi hali ya kuwa akiwa ameghafilika na kuto kuiandaa akhira yake. Waqad sujinat akfanuhu wa huwa la yadiri, kadhalika zikashonwa sanda zake hali ya kuwa mwenyewe akiwa hajui. Alikuwa amefikiwa na asubuhi akiwa na afya nzuri, tena alikuwa nyumbani kwao, lakini zikashonwa sanda zake katika muda mchache, hali ya kuwa mwenyewe akiwa hajui. Kwa hiyo yajibu alaina an natakhidha min mururi al-ayami was-sa'at, ni wajibu juu yetu sisi kufanya haya masiku yanaondoka na haya masaa ni kufanya maandalizi kuiandaa akhira yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema umri wake ni baina ya miaka 60, 70, watakaojaliwa kuvuka hapo ni wachache katika wachache. Na tufahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hazungumzi kwa matamanio yake kama anavyotaka yeye. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye akizungumza ni wahi ambao amepokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatakikana sisi kila mmoja ajipime yeye ameishi miaka mingapi, na kwa tathmini ile ambayo aliyoipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam amebakia katika wakati gani, kwa sababu mauti yapo karibu. Sisi tumepewa punzi za idadi, masiku machache na muda mchache. Anasema Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, alimuuliza kijana mmoja, kam atat alaika, alimuuliza wewe una miaka mingapi? Yule kijana akasema situna sana, mimi nina miaka 60. Akasema rahimahullahu ta'ala, anta mundhu sitina sana, wewe toka muda wa miaka 60 uliokuwa nayo ulioishi, tasiru ila Allahi, yani unasafiri kuelekea kwa Allah. Yushiku an tablugha, tena unatarajiwa kufika si muda mrefu. Akamwambia sasa ni ujanja ni upi? Akamwambia fanya vizuri ule umri wako mchache uliobakia, utasamehewa yale ambayo yaliyopita uliyoyafanya nyuma yake. Kadhalika ikiwa utafanya maasi na ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika huu muda mchache ambao uliobakia, basi utaadhibiwa kwa yale ambayo yaliyopita na yale ambayo yaliyokuja mbele yako. Kwa hiyo ni muda mchache ambao tuliopewa kupata utukufu na faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kadiri ambavyo tutakavyoishi sisi katika haya maisha ya dunia. Ukiandaa, ukifanya matendo mazuri ni makazi mazuri hayo ambayo unayandaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukifanya mambo mabaya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ambayo unajiharibia akhira yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anasema watu wengi tunajidanganya ya kuwa kwamba mimi leo ikitokea nikiondoka katika hii dunia, watu wengi watapata tabu, watanifikiria, hawatofanya mambo yao, lakini uhalisia sivyo kabisa. Uhalisia wa mambo si kama tunavyodhani sisi. Na anasema Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, anasema idha sarraka an tandhura ila dunya ba'daka, anasema ikiwa itakufurahisha wewe kutaka leo kupiga tathmini kwamba mimi ikitokea leo nimeondoka duniani, dunia itakuwaje? Kwamba mimi ikiondoka duniani hivi dunia itakuwa katika hali gani? Akasema fandhur ilaiha ba'da ghairika, akasema iangalie hiyo dunia wakati pale ambapo ameondoka asiokuwa wewe, dunia ikoje? Bali watu wanaendelea kufanya mambo yao, sio kwamba wewe kuondoka kwao utawanyima raha, utawazuia kufanya mambo yao, la, bali watu wataendelea na shughuli zao, bali utasahaulika utaje wako baada ya saa moja tu, ewe kipenzi chao. Kwa hiyo akasema pia katika maneno yake Hasan rahimahullahu ta'ala asema ad-dunya thalathatu ayyam, hii dunia tusidhanie sisi kwamba bado tupo, uhalisia sivyo. Mambo ambayo yatakayokuja baada ya dakika mbili zinazokuja mbele, wewe bado ufahamu. Asema ad-dunya thalathatu ayyam, hii dunia hii tunayoiona ni siku tatu tu.
Akasema amma amsi, ama siku ya jana ambayo tulioishi, qad dhahaba bima fihi, imeondoka na yale ambayo tuliyoyafanya katika siku ya jana. Kwa hiyo yale ambayo tuliyofanya jana tayari siku ya jana imeondoka na yale. Amma ghadan, ama siku ya kesho, fala'allaka alla tudrikahu, huenda wewe siku ya jana usiifikie wewe, isikudiriki au usidiriki siku ya kesho. Kadhalika akasema falyawmu laka, hii siku ya leo uliokuwa leo ni ya kwako, fa'mal fihi, fanya matendo mazuri katika hii siku ya leo uliokuwa nayo. Yaani maana yake kwamba huu muda ambao una afya, una punzi, fanya maandalizi, fanya maandalizi ya kuiandaa akhira yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya maandalizi kwa ajili ya akhira yako, kwa sababu haya masiku, ndugu zangu katika imani, haya masiku kila yakiondoka masiku ndiyo umri wetu unakunjwa. Nasiru ila al-ajali fi kulli lahdhatin, sisi tunaondoka kuyaelekea mauti katika kila muda. Yani ile ikiondoka dakika moja ujue katika umri wako unasogea. Wa ayyamuna tutwa, kadhalika masiku yetu yanakunjwa, yani kwenye ile idadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwekea. Likiondoka saa moja, ikiondoka siku moja, ikiondoka wiki, wa ayyamuna tutwa, kadhalika masiku yetu yanakunjwa. Wa hunna marahilu, na katika kupita hayo masiku ndiko kuna madaraja, kuna madaraja ya sisi kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu sisi juu yetu kwa yale mambo mengi ambayo tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tujirudi kutengeneza kwa ajili ya akhira yetu iliyokuwa mbele, ambayo si muda mrefu tutaondoka katika maisha haya ya dunia. Anasema mmoja katika washairi, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ewe nafsi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal mauta qad hana, hakika ya mauti yamekusha karibia. Wa'asil hawa, yaache matamanio, yaasi matamanio, wacha kuishi namna matamanio yako yanavyokutaka wewe, bali ishi namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'asil hawa, yaasi matamanio, fa innal hawa ma zala fattana, hakika matamanio bado hayajaacha kuwa ni yenye kutufitinisha sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi ilivyokuwa ni kama mtoto mdogo, kadiri unavyozidi kuitii nafsi yako, wallahi thumma wallahi, hiyo nafsi inakuwa haikuachi wewe mpaka ikutie katika maangamivu, mpaka ikusababishe ikufitinishe wewe na Mola wako. Ama taraina almanaya kaifa talqutuna, hivi hamjaona namna mauti yanavyotuondosha? Tulikuwa na dada zetu, mama zetu, babu zetu, wajomba zetu, kadhalika watoto wetu. Sisi wenyewe tumeshuhudia, tumeshashuhudia tukiwazika. Kaannana ghairu maksudin fima shahidna, na sisi aliyakuwa tunadhania katika nafsi zetu kwamba si wenye kukusudiwa kwenye kile tunachokiona pale, kwamba wanakufa wale tu, sivyo hivyo. Ama taraina almanaya kaifa talqutuna wa tulhiqu ukhrana biulana, na hayo mauti kadhalika yanawakutanisha wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Ya nafsu mali, ewe nafsi una nini na mali wewe? Walil amwali atrukuha, kadhalika hali ya kuwa mimi mali nitakuwa ni mwenye kuziacha. Tukisema mali tusije tukafahamika vibaya ya kwamba tunakataza kutafuta mali, la, lakini kutafuta mali usikusababishe wewe ukasahau kuijenga akhira yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajakataza sisi kutafuta riziki. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako katika dunia. Lakini pia akatukataza la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, wala zisikupumbazeni mali zenu na watoto wenu kutokana na kumtaja Allah. Kwa hiyo unakisema una nini wewe na mali hali ya kuwa ni mali ni mwenye kuziacha? Ewe nafsi yangu una nini na mali hali ya kuwa mimi mali nitakuwa ni mwenye kuziacha?
Wa ukhraju min dunyaya uryana, na nitatolewa katika hii dunia yangu nikiwa sina chochote, ni kama nilivyokuja, bali nitathaminiwa kwa kupewa sanda hiyo peke yake. Katika mali na watoto nilizovichuma katika hii dunia nitakuwa ni mwenye kuziacha. Kinachoninufaisha mimi na wewe ni katika yale matendo mazuri ambayo tuliyoandaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutokana na muda wetu, niwaombe radhi kwa kuwachukulieni muda wenu. Mimi ni mwanadamu, kwa pale ambapo nilipokosea hayo ni yangu mimi na kadhalika kutoka kwa sheitani, lakini yale ambayo niliyoyapatia ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia ni taufiki inayotoka kwake yeye. Kwa hiyo niwaombeni radhi kama kuna lugha ambayo nimezungumza haikuwapendeza, nimewakwaza. Mimi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, bali mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali nimkaribishe ndugu yangu naye aweze.